Ni mama ambaye analinda kanisa la huku, tungempa.
Mwishowe nikastaafu. Hivi majuzi nimekuwa
Ni mama Mwisukha. Esther alikuja kwa ofisi yetu vile afanya kazi pamoja, hata yeye tukamuita hata jina ya ofisi yetu tumepambia, yani hata sina la kusema. Wakinipata hata njiani nikitembea hivi, wananisimamisha, wananiuliza amekufa asubuhi. Mi mwenyewe nilikuwa hata sina uwezo wa kuenda kanisani, lakini kwa uwezo wa Mungu ilikuwa imetendeka.
39. Simama kwaya tuimbe.
Tukienda laini nyingine tusisumbuane, laini yako iko tayari.
Kanisa Takatifu la Kiangi, ma lay leaders na ma evangelist, lay leaders na wanakwaya. Pengine nimekaa pale, sijui mtu anaweza kumpelekea mic. Mama Anastasia aliongea akiwa kwa CBO ya CCTD. Ni kazi ya community Isukha naijua kuliko.
Nasema hivi wapendwa, sababu tumetoka pembe zote za nchi hii. Mimi kama mwanasiasa, ujumbe wangu ni huu, na imehubiriwa katika Biblia. Mhubiri wetu ametupa kwa kina, nami nasema upendo tuzingatie. Jamii ya Kenya, upendo tuzingatie. Upendo huo utatuzalia mtoto anaitwa umoja. Hatutakuwa na umoja kama hatuna upendo. Kwa hivyo wacha tusaidiane, kila mmoja apende mwenzake bila kuangalia ni kabila gani, bila kuangalia ni dini gani. Hiyo tu ndio itatupa maendeleo katika maeneo yetu. Hatutapata maendeleo yoyote bila kuzingatia ama bila kukuza hayo ambayo nimetaja na tumetajiwa katika neno la Bwana. Kwa hivyo wacha tuendeleze. Tumeona ile handshake mahali imetufikisha, imetupa changamoto. Tafadhali, tukitaka kuona nchi hii inaendelea mbele, wacha tukuze huo upendo, tuulee na tuendelee mbele.
Nataka tena muombee MP wetu. Ni wale kama wale walikuwa naenda pale wanakuja danganya sisi ni wako na sisi. Wakienda kule juu wanasema pesa zisikuja mashinani. Na wao hizi pesa CDF zinafanya kazi, zinafanya kazi. Na zakao zinafanya kazi. Kwa nini wakaenda pale wanasema pesa zisikuje kwa kaunti? Ni kwa sababu ni wanadanganya, si ndio? Wanadanganya, wanapenda sisi, lakini wakati wa pesa hawataki pesa ikuje kwa sisi. Si umetaja hiyo? Kwa hivyo mwambie MP wetu pesa kunataka zikuje mashinani zisaidie wananchi wetu.
Kabla sijasaidia, nashukuru nimesikia mahubiri.